Useme nini kimekufanya usimame mbele ya watu hao?
Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Jumapili iliyopita nabii alinitolea unabii na binti mmoja mweupe hivi tuliyekuwa tumefanana naye.
Okay, hebu mnakumbuka eh? Nani anakumbuka aje ashuhudia hapa nini kilitokea wiki iliyopita Jumapili, ibada ya Jumapili iliyopita?
Shalom kanisa. Jumapili iliyopita baba alipopanda tu madhabahuni akatoa unabii kwa huyu dada, akawa walikuwa wawili wanaofanana.
Hebu kwa upendeleo, kwa kuwa mnafanana, njoo niwaombee hapa. Mnaofanana njoo. Kumbe mnajijua? Kumbe wanajijua jamaa. Hakuna ndugu? Ndio kwanza mmekutana tu hapa.
Ndio.
Lakini hebu ukimwangalia sura unaonaje? Eti wewe angalia nini hivi?
Wakaja hapa madhabahuni. Akasema tu mnafanana, ukiangalia mnafanana lakini na matatizo pia yanafanana.
Okay, hebu sasa dada, kwa ujasiri kabisa, hebu tuambie nini kimetokea baada ya unabii huo?
Baada ya kusema tunafanana, na alisema kwamba kuna baadhi ya changamoto tunafanana, lakini katika hizo mbili kubwa ambazo pia nabii aliniombea ni kuhusiana na masuala ya ndoa yangu.
Moja.
La pili, kwenye biashara zangu.
Ndio.
Ninakutana na watu nafanya nao biashara, lakini mimi ndio nayetumika na mimi ndio nayepoteza pesa nyingi, na nakuwa na ahadi na watu za kuinuliwa kibiashara, yani labda mtaji mkubwa, kuongezea mtaji, lakini sifiki mwisho, hatufiki mwisho vizuri. Unakuta ile hela siipati, na hata hii nilionayo ipo,
Na nabii alikwambia naona roho ya kupoteza.
ndiyo nimepoteza hela nyingi sana.
Okay.
Lakini baada ya kuniombea, nilipotoka hapa nikafika nyumbani kwetu saa 2 usiku, siku hiyo hiyo ya Jumapili, binti yangu wa kwanza alinipigia simu akaniambia, leo baba amesema tangu ameanza kufungua biashara zake amefanya vitu vingi vikubwa, hajawahi kukushirikisha jambo lolote.
Nakumbuka Nabii Mwamba alitaja habari ya ndoa ya kwamba kuna shida kwenye ndoa yako.
Ndiyo,
Na ulithibitisha kwamba una miaka mingapi upo mbali naye?
siku ile sikusema, lakini nina miaka 12.
Oh, unaona? Miaka 12 wana shida. Alafu leo baada ya maombi unasema semaje?
Binti yangu wa kwanza ndo alinipigia simu akasema, baba amesema hivi, muda mrefu sana amefanya vitu vingi vikubwa, amefungua biashara, hajawahi kukushirikisha. Sasa amesema kwamba kuna hela yake nzuri itaingia, ikiingia tu atakuita. Baada ya kukata ile simu, nilijua tu kwamba huyu ni Mungu wa Nabii Mwamba.
Aya.
Nilitafakari kwa kweli, nikasema huyu mtu sio mwepesi, maana namfahamu, ni mwanaume mwenye misimamo, ni mtumishi mkubwa wa umma, sio mwepesi, lakini nimeshangaa kuona amelainika hivyo.
Okay. Ndio.
Nikasema yani hapa nabii alichokifanya, amechukua chai ya rangi na mkate akautia huko kwenye kikombe kayeyuka.
Na unasema baada ya maombi ndipo muujiza mkubwa umeshuhudia.
Ndiyo,
Na unaamini ya kwamba alianzisha kazi hii ataikamilisha, kwamba akipata ile dumu kubwa atakuletea. Unaamini?
naamini kabisa. Yaani nabii nitakuja kushuhudia mahali hapa, nitakuja kutoa ushuhuda.
Fungu la 10.
Naitwa Gisla Mbilinyi kutoka na Manditi.
Mbilinyi kutoka na Manditi, tuambie ulikuwa na shida gani wakati unafika kwenye madhabahu hii?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu nilifanyiwa operation ya appendix hospitali ya Peramiho. Lakini baada ya hapo, wakati naendelea kupata matibabu, nilikuwa siwezi kuvaa suruali. Nilikuwa nafunga tu nguo humu kutokana na mazingira ya operation.
Na ulifanyiwa sehemu gani umesema?
Nilifanyiwa sehemu ya tumbo upande wa kulia.
Okay, na unasema ulikuwa unashindwa hata kuvaa nguo.
Nilikuwa nashindwa kuvaa suruali
Kwa muda gani?
toka tarehe 22 hadi hivi leo.
Okay, na umekuja kwa namna gani leo sasa hali ulikuwa haujiwezi?
Baada ya kupata ujumbe wa Nabii Mwamba yuko hapa, ikabidi nije hapa. Lakini mara baada ya kufika hapa, baada ya kupata tu uponyaji wa Nabii Mwamba, hivi sasa natembea.
Unamaanisha ulikuwa huwezi kutembea sawa sawa?
Nilikuwa siwezi kutembea sawa sawa.
Na kitu kingine kilikuwa kinakusumbua kwenye mwili ni nini?
Kitu kingine kilichokuwa kinisumbua kwenye mwili ni maumivu ya UTI.
Maumivu ya UTI.
Ndio.
Na hii UTI uliweza kuniambia au ni Nabii Mwamba alisemaje kwa habari ya UTI kwenye unabii?
Kwenye maumivu ya UTI hapa mimi sikueleza kwa Nabii Mwamba, isipokuwa Nabii Mwamba yeye mwenyewe ndo aliigundua hiyo. Akaniambia pamoja na shida ulionao, lakini kuna shida nyingine kwenye njia ya mkojo, na akaniponya. Baada ya uponyaji wa Nabii Mwamba naweza kutembea vizuri, sijasikia maumivu hadi hivi sasa.
Unasema baada ya maombi maumivu yamekwisha na umepata nguvu za kutembea kabisa.
Ndiyo,
Na unasema maumivu kwenye njia ya mkojo yameondoka yote.
yamepotea kabisa.
Piga Yesu makofi mazuri. Kaya wowo. Hebu tuone, kimbia, tembea tuone. Tuone anatembea anaenda kule tumuone. Okay, ona. Ona, piga Yesu makofi. Kanisa simama, piga Yesu, rudi. Simama, piga, rudi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Oh, rebo sheke ribo bo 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 bo. Hebu aliyefika naye aje ashuhudie hali ambayo alikuwa nayo kaka huyu. Njoo, dada, hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Veronica Bertram Kapinga.
Umetokea wapi?
Nimetokea na Manditi.
Huyu baba unamfahamu?
Ndiyo, ni mume wangu. Alikuwa hawezi hata kutembea, anatembea akiwa anatetemeka.
Ay. Kwa muda gani umeshuhudia tatizo hili?
Kuumwa alianza toka tarehe 13 mwezi wa 4. Operation alifanyiwa tarehe 22 mwezi wa 4. Tumekaa Peramiho siku 12. Kipindi chochote tupo Peramiho, akiambiwa kwenda kwenye mazoezi, mwendo anaotembea hivi hata leo hii hapa baada ya kufika kanisani kwenye maombi, nashangaa kumuona anatembea hatua kubwa kubwa. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Haleluya, makofi kwa Yesu. Kwa kumbe na wewe unashangaa kwamba imekuwaje baada ya maombi tu sasa anakimbia mwenyewe.
Nashangaa kabisa kumuona anatembea anapiga hatua, mwendo wake sio huo.
Basi baba, hitimisha sasa, unasemaje baada ya kupokea uponyaji?
Kwa kweli baada ya kupokea uponyaji wa Nabii Mwamba, namshukuru Mungu
Haleluya.
kwa uponyaji huu.
Unaahidi nini kwa Mungu? Utamwacha au utaendelea kumtumikia?
Naahidi kumtumikia Mungu na wiki ijayo nitakuja tena kutoa sadaka.